Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi fi fadlihi tama'a at-tami'un wa ala wasi' judihi awwala al-mu'awwilun wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad kama huyu ni yule siku zote anatufundisha namna gani ya kuweza kuishi maisha bora hapa ulimwenguni na kesho akhira. Isikize hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake matamu aliyozungumza, maneno yaliyopokewa na Imamu Tabrani rahimahullah, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika akisema, alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, fatanadhafu, basi nyinyi binadamu munaotaka kuingia kwenye Uislamu au nyinyi Waislamu, fatanadhafu, basi jisafisheni, fa innahu la yadkhulu ljannata illa nadhifu, hakika haingii peponi isipokuwa mtu awe anatakiwa awe msafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufundisha usafi ni kitu gani. Hapa tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ameuzungumzia Uislamu wenyewe kuwa ni usafi, na yule anayedai kuwa ni Muislamu anatakiwa awe ni msafi, kwa sababu dini yako inakufundisha wewe uwe msafi. Hapa Mtume alipokuwa yazungumzia usafi, hebu tujaribu kuangalia ni usafi aina gani alikuwa akizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ni usafi wa kupiga pasi nguo zetu? Je, ni usafi wa kunyoa nywele zetu? Je, ni usafi wa kupiga mswaki? Je, ni usafi wa kusafisha nguo zetu na kuoga mara tano kwa siku? Hii si maana moja pekee ya kuonesha Mtume alitufundisha usafi ni kitu gani. Baada ya kuwa Mtume atufundisha nguo zetu ziwe na tahara, nguo zetu ziwe safi, hapa Mtume alikuwa yuwazungumzia pia na zaidi ya kuwa binadamu anatakiwa asafishe moyo wake zaidi kuliko kusafisha nguo zako. Wakati unaposafisha nguo yako wewe, umeipeleka ikasafishwa na sabuni, nguo ikawa safi, kisha baada ya nguo kusafishika ukataka ipigwe pasi, nguo izidi kung'awiri, nguo izidi kuwa na iwe ing'are zaidi, watu wakikuona wakuone ni smart, watu wakuone unaonawiri na nguo zako ulizokuwa umevaa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zaidi safisha moyo wako, kwa sababu moyo ndio engine wa kila kitu. Moyo ndio engine wa binadamu. Waweze ikawa nguo zako ni safi, lakini moyo wako ukiwa ni mchafu watu wakakukimbia. Naweza ikawa nguo zako bado hazina pasi, nguo zako bado ni chafu chafu, lakini ukawa na moyo msafi, watu wakasikia raha kukaa na wewe. Tusijaribuni kusafisha moyo wetu. Ikiwa tunajua nguo zinasafishwa na sabuni, je, moyo unasafishwa na kitu gani? Moyo unasafishwa na ukweli. Moyo unasafishwa na imani. Moyo unasafishwa na kutoa sadaka. Moyo unasafishwa na kufanya mambo mema. Unapofanya mambo mema, moyo unasafishika automatically. Na unaposema urongo, unachafua moyo wako. Moyo unapochafuka, viungo vyote mwilini vinachafuka. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine inauthibitisha ya kwamba binadamu anatakiwa ajisafishe moyo wake zaidi ya kusafisha nguo zake, zaidi ya kusafisha nyumba yako. Nyumba unaitia tiles, nyumba unaitia mipira ya floor, nyumba unaipiga plaster, nyumba unaipanga na unaivanish kwa kila kitu, lakini na moyo wako utausafisha lini? Kwa nini hatusafishi moyo wetu kwanza kabla hatujasafisha nyumba? Nyumba kweli ni nzuri, nikaja nyumbani kwako, nikaingia nyumbani kwako, nikaingia choo chako, nikaingia jikoni mwako, nikafurahika. Lakini je, wewe moyo wako unanifurahisha? Na ukaona hai ndio hali tunayoiona, mtu akawa amefurahika kupanda gari la zuri, lakini yule mwenye gari akakupa maneno, mwisho ukawa hulitaki tena lile gari. Toka lile gari ukawa lipenda, au ile nyumba umeipenda, lakini waichukia nyumba kwa sababu ya moyo mchafu alionao mwenye nyumba.
Hapa tunaonyeshwa namna fatanadhafu, Mtume anatuambia tujisafisheni. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi kwamba yeye alikuwa ana moyo msafi na maswahaba nao tukaona mifano yao walivyokuwa na moyo safi. Angalia na mfano aliokuwa nao maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moyo safi waliokuwa nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aligura kutoka Makka kwenda Madina Munawwara. Hapa tuangalia binadamu atakiwa asafishe moyo wake zaidi ya nguo zake. Mtume alitoka na muhajirin, wale citizen wa Makka wanaitwa muhajirin, wale citizen wa Madina waliowapokea wale wageni wa Makka Mukarrama waitwa muhajiri, wanaitwa answar. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, hawa maswahaba walikuwa kama mfano wa refugees, walikuwa hawajui watashukia wapi, hawajui watakula nini, hawajui maisha yao wataanza namna gani, biashara wataanza vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi ya kwanza aliyoanza ni kuunda undugu baina ya watu wa Makka na watu wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua numbers, watu wa Makka ni wangapi, idadi ya watu wa Makka. Mtume akawafanya ndugu na watu wa Madina Munawwara. Kwa mfano, Abdurrahman bin Auf alikuwa ndugu yake ni Saad bin Rabi' radhiallahu anhum. Hawa wakawa ni ndugu. Ikawa shida yoyote Abdurrahman alionayo atamfuata ndugu yake Saad bin Rabi. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonesha ndugu hawa wawili, hiki kiswa chao ama hii story yao fupi inatuonesha namna gani ya Uislamu unavyofundisha utahara ama unavyofundisha usafi wa moyo. Uislamu haufundishi nguo tu kuwa safi, ukamwona mtu mpaka ukamwona ni handsome, ukamwona mtu mpaka ukamwona ni pretty, ni mzuri mwanamke. Asikudanganye mwanamke kwa uzuri wa mabuibui, asikudanganye mwanamke kwa uzuri wa mavazi. Na wewe mwanamke usidanganyike kwa mwanamume kwa kuwa amevaa kilemba, amevaa nguo nzuri. Kwanza chunguza moyo wake uko namna gani. Ule moyo ndio kila kitu. Moyo ukiwa msafi utaweza kuishi na mtu milele na daima, lakini moyo ukiwa mchafu huwa unatoa maneno machafu kiasi cha kwamba organ zote, viungo vyote vinachafuka kwa sababu ya moyo. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha salahat, moyo ukiwa msafi, salahat jasadu kullu, na viungo vyote vinakuwa visafi. Abdurrahman bin Auf ndugu yake akawa ni Saad bin Rabi radhiallahu anhum. Saad bin Rabi akamshika mkono ndugu yake ambaye kwamba ni Abdurrahman bin Auf, akaenda naye mpaka nyumbani. Kisha akamshika mkono akampeleka mpaka shambani kwake, kwa sababu Saad bin Rabi alikuwa ni mtu ajiweza kidogo, alikuwa ni tajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipounganisha hawa, Saad bin Rabi akamchukua ndugu yake akampeleka mpaka kwenye shamba lake, akamwambia hili ndio shamba langu, ekari 15, kama hizi ndizo nazo, basi niambie wataka eka ngapi nikugawanyie wewe. Nikisha kukuganyia ufanye biashara yako, uanze kulima na kufanya biashara yako. Kisha akamchukua tena akampeleka mpaka nyumbani kwake, akamwambia hawa ndio wake zangu nilionao, wake watatu. Wake kama hawa nilionao, chagua mwanamke gani unayempenda kwa sura, ni muache ili umuoe wewe. Angalia usafi wa moyo aliokuwa nao Saad bin Rabi. La ujaribu kuangalia na kuchukua mfano masuala kama haya ya kutokea ndugu yangu kama wewe na mimi, unaambiwa kwamba wake ni watatu, chagua mmoja, amwache umchukue. Kwa roho chafu tulizo nazo sisi tungeomba Mungu huyu bwana awaache wote wapate wewe, lakini la, usafi aliokuwa na Abdurrahman bin Auf baada ya Saad bin Rabi anamuonesha usafi wa Mungu, moyo wangu ni huu, naye akamuonesha ngoja ni kuoneshe uzuri zaidi nilionao tulofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usafi wa moyo aliokuwa na Abdurrahman bin Auf, akamwambia Mungu akubariki wewe na mali yako, kisha Mungu akubariki wewe na wake zako. Kaa na wake zako kwa uzuri, na nakuombea mema na wake zako, na nakuombea mema na enka shamba yako, lakini nataka unipe capital nikafungue biashara yangu mwenyewe sokoni. Kiswa kirefu, Cha Abdurrahman bin Auf, namna gani alivyotajirika naye, lakini nakupa tu mfano wa baada ya kupewa nafasi alikuwa aweza kumwambia nikatie shamba eka 2, lakini sisi kwa roho chafu tulizo nazo twapokonyana eka, ndo twapokonyana mashamba kabla hatujapewa. Lakini hawa wamepewa nafasi na wamekataa kwa sababu ya moyo msafi aliokuwa nao, na Mungu akamfungulia Abdurrahman bin Auf kwa kuwa moyo msafi aliokuwa nao, kukataa lile shamba alilopewa achague eka anataka. Akajaliwa Saidina Abdurrahman bin Auf akawa ni mmoja katika mabilionaires waliokuweko katika Madinatul Munawwara kwa moyo msafi aliokuwa nao. Hii ni mfano Mtume anaotuonesha kwamba tusafisheni nyoyo zetu. Kusafisha nyoyo zetu ni usafishe kabla hujasafisha nguo zetu. Ikiwa unasafisha nguo yako kwa sabuni, basi ujue ukweli, chukua tu ukweli usafishe moyo wako. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhiu da'iyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.